Wamesahau, shetani hawezi akaogopa kukufanyia we muujiza ili akuteke uwe muumini wake. Na ukumbuke jambo pekee ambalo shetani hawezi kukufanyia ni kukufanya uache uovu, uache dhambi, uache dhambi. Ukijikuta wewe muujiza fulani umefanyiwa, lakini bado dhambi ina nguvu kubwa sana ndani yako, bado zinaa ina nguvu kubwa sana ndani yako, bado picha za uchi zina nguvu kubwa sana ndani yako, ni mlevi, ni malaya, unavaa ovyo, ni mtukanaji, unawaza ovyo, una hila, ni mbea. My dear, kuwa makini, kwa sababu miujiza hiyo inaweza ikawa ni mbinu ambayo shetani ameitumia ili akuteke uwe mshirika wake, na hatimaye usiwaze toba, usifikirie toba. Naam, nakwambia ni miujiza itakayokupoteza.
Nasubiria Prophet Passion Java pamoja na Prophet Lovy wakiwa tayari wameshatua hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam. So tuko hapa airport tunasubiria, watu ni wengi kutoka Kingdom Embassy pamoja na mashabiki, watu ambao wanaofuatilia na wanaowapenda wameweza kufika hapa airport kwa ajili ya kumpokea na of course kuwaona. So we are actually waiting for them right now. Wameshafika, we are just waiting. Wameweza kufika hapa airport kwa ajili ya kumpokea na of course kuwaona. So we are actually waiting for them right now. Wameshafika, we are just waiting. Wameweza kufika hapa airport kwa ajili ya kumpokea na of course kuwaona. So we are actually waiting for them right now. Wameshafika, we are just waiting. Kama ulivyowaona wameshafika, wamefurahi kuwepo hapa, they are looking good. Wako tayari kwa ajili ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023. It's a big good day and people are screaming, people are happy, people are enjoying and so happy to see the men of God. Ni watu ambao wanaheshimika sana in the prophetic ministry na wapo watu wengi sana ambao wako tayari kwa ajili yao. Tarehe 8 itakuwa ni siku kubwa, siku ya kitofauti, siku ambayo imejaa uwezo na nguvu za Mungu nyingi. So popote utakapokuwa, karibu sana kwenye usiku wa maajabu. Tarehe 8 mwezi wa 12 ni siku ya Ijumaa. Ijumaa, Ijumaa, tunasema tena Ijumaa. Friday is the day. Njoo ukiwa umependeza, njoo na ndugu zako. Kama unatoka
Ya haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Nitumie wakati huu na fursa hii kuwaonya watu wa Mungu ambao kwa namna moja au nyingine mnatazamia tumaini la milele katika Kristo Yesu na katika wokovu wake, ya kwamba uko ufalme ambao Kristo anaweza kuturithisha aidha katika maisha haya, naam hata baada ya maisha haya. Ikumbukwe hata kama huwa hatukuhubiri sana mbinguni, haina maana kwamba huwa hakupo. Hata kama huwa hatukusisitizi sana mbinguni, haina maana kwamba huwa hakupo. Hata kama hatuiongelei sana hukumu ya Mungu, lakini haina maana kwamba haipo. Ndio maana wakati mwingi tunashughulika kuwaambia watu waache maovu, kwa sababu maovu ni kitu kitakachopelekea watakapoingia katika kazi zao kupimwa katika mizani ya Mungu, ni kazi zitakazoonekana haziwezi zikapita au zikastahimili moto. Katika Wakorinto Paulo anasema, kwa maana kazi za kila mtu zitapimwa kwa moto, na kazi ya mtu ikipita ikistahimili ule moto, mtu huyo atapata thawabu ya hiyo kazi. Lakini ikiwa kazi hiyo itayeyuka ndani ya ule moto, mtu huyo hatapata thawabu, na huenda hata yeye mwenyewe ataokolewa, lakini huenda ataokolewa kwa moto. Title yangu leo inasema Wakristo wa leo kupenda miujiza. Wakristo wa leo kupenda miujiza, kupenda vya miujiza, yani vya dezodezo, Mungu dezodezo, Mungu wa miujiza, Mungu wa virahisi rahisi kutapelekea Wakristo wengi wajikute wako jehanamu ya moto, wajikute ni kuni za jehanamu. Najua ni kweli baadhi yenu kisikia tu title kama mnaanza kutukana, lakini nisikilize vizuri. Kipimo cha wokovu wa Mungu sio miujiza. Kipimo cha wokovu wa Mungu sio miujiza. Lakini pia wengi wa watu wanaotendewa miujiza huwa ni watu ambao wanakuwa hawana mpango wowote na Mungu. Sikatai kwamba miujiza hata watu wa Mungu wa kweli walikuwa wanaifanya, lakini ikiwa tutakuwa tuna Wakristo ambao uthibitisho wa uhalisia wa Mungu ni miujiza, basi amini nakwambia Wakristo wengi tutawapoteza kwenda jehanamu ya moto. Nikusomee baadhi ya maandiko hapa, huenda unaweza ukapata picha kwa nini tunaizungumzia miujiza. Huenda unaweza ukapata picha. Katika Yeremia 10 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana. Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mkono wa fundi na shoka. Okay, nisome sana. Lakini maandiko hapa yanasema msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni. Katika Marko 16:16 anasemaje? Kwa maana kila atakayeamini na kubatizwa atakuwa kirimu. Pale mbele anaelezea mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana yake kuweka mikono juu ya wagonjwa na wao kupata afya ni kitu ambacho kila aliyeamini haitakiwa awe nacho. Kwani wewe unaweza ukawa hauna? Usiniambie mimi sasa, kwa sababu mimi watu huwa naweza nikawaombea na wakapona, ila ni wale wanaokuja kanisani. Mimi siwezi sasa nikaja nikaweka mkutano nikasema naweka tu mkutano wa maombezi wa kuwaponya watu. Mara nyingi huwa ni watu ambao hata wakipona Mungu mwenyewe anakuwa hana mpango naye. Maandiko yanavyosema ni kwamba njoni kwangu enyi mliolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Enyi msumbukao na kulemewa na mizigo. Lakini mzigo huu hata kama ukiwa ni ugonjwa, lengo la Kristo haliwi kukuponya ugonjwa ili ukaendelee kuwa malaya. Na waonya kwa neno la Bwana. Ni kweli mnaweza mkasema tuna wivu na manabii. Ni kweli mnaweza mkasema tuna wivu na wenye mafuta ya upako. Lakini mimi nawaonya kwa neno la Bwana, kwa kuwa ndivyo maandiko yalivyotuambia. Fanyeni kazi kukiwa bado ni mchana, maana usiku waja. Naongea kwa upendo mwingi wa Mungu. Viumbe wengi wanaoitwa Wakristo leo hii wameacha habari ya kushughulika na maisha yao na uchafu, udhaifu, dhambi walizonazo. Wanashughulika na kufukuzia miujiza na Mungu afanye hili, Mungu afanye lile, Mungu afanye lile. Lakini kumbe wamesahau, shetani hawezi akaogopa kukufanyia we muujiza ili akuteke uwe muumini wake. Na ukumbuke jambo pekee ambalo shetani hawezi kukufanyia ni kukufanya uache uovu, uache dhambi, uache dhambi. Ukijikuta wewe muujiza fulani umefanyiwa, lakini bado dhambi ina nguvu kubwa sana ndani yako, bado zinaa ina nguvu kubwa sana ndani yako, Bado picha za uchi zina nguvu kubwa sana ndani yako. Ni mlevi, ni malaya, unavaa ovyo, ni mtukanaji, unawaza ovyo, una hila, ni mbea. My dear, kuwa makini, kwa sababu miujiza hiyo inaweza ikawa ni mbinu ambayo shetani ameitumia ili akuteke uwe mshirika wake, na hatimaye usiwaze toba, usifikirie toba. Naam, nakwambia ni miujiza itakayokupoteza, itakusahaulisha, na mwisho yote hautafikiria hatima ya milele ya Mungu kumleta mwana Yesu Kristo. Utadhani Yesu aliletwa kwa miujiza. Yesu hakuletwa kwa ajili ya miujiza, nakwambia. Kulikuwako kuna kusudi katika miujiza. Ndio maana Yesu hakuwaponya tu watu, kila alipowaponya aliwaambia usitende dhambi tena, manake dhambi uliyoifanya ndiyo iliyopelekea umwe. Mimi nakuponya, lakini kanuni nayokuambia usitende dhambi tena. Leo hii nabii gani anawaponya watu anawaambia usitende dhambi tena? Ikiwa nabii mwenyewe ni muovu, nabii gani anawaponya watu anawaambia watu msitende dhambi tena? Hasa kumekuwa na makundi ya watu ambao wanasema nyie walokole kazi yenu ni kushindana tu kuwasema vibaya manabii, lakini hakuna ishara yoyote mnayofanya. Mnaosema tu vibaya manabii, hakuna ishara yoyote mnayofanya. Mimi niseme kwamba Mungu ni zaidi ya hizo ishara ambazo watu mnazitaka. Na Mungu hata akiruhusu huo unafanya ishara, sio kwa ajili ya kukusanyia watu, bali kwa ajili ya kuwavuta watu waje kwenye pendo la Kristo. Waangalie watu leo hii wanaovutiwa na kupenda ishara ni watu ambao maisha yao hayana taswira ya Kristo. Mimi naambia kupenda ishara na miujiza kutawapelekea Wakristo wengi wawe wafuasi wa shetani na hatimaye waingie kwenye jehanamu ya milele. Katika Matendo ya Mitume 8:9, Matendo ya Mitume 8:9, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Sikiza vizuri. Alikuwa akifanya nini? Uchawi katika mji ule. Akawashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa, yeye ni major prophet, yeye ni nabii. It will be a night of wonders. Tutafanya maajabu, watu wataponywa. Yesu yeye anaponya tu watu, wala haangalii mambo sio ya tabia zako. Okay, kwa mara ya kwanza Yesu anakuwa anamponya mtu bila kuangalia maisha yake. Lakini baada ya pale, kitu cha msingi lazima umwambie yule mtu usitende dhambi tena. Look at our prophet today. Tuangalie manabii wetu leo. Ni manabii ambao wanakufanyia miujiza, wanakuacha ukaishi vyovyote, ukawe malaya, na ndio maana wanafanikiwa kujizolea makundi makubwa ya watu. Kwa sababu leo mtu anaenda anafanyiwa muujiza fulani, anakanyaga mafuta, anaombewa, anafanyiwa muujiza fulani. Ni ishara ambazo zinawavuta wengi, lakini kuweni makini sana, kuweni makini sana. Naona makundi makubwa ya watu wanaoamini wakisema, ninyi mnaojiita mnahubiri injili ya kweli, hamna miujiza, hamuombei watu, ni kama hamna upako. Lakini nayaona makundi makubwa ya watu yakiingia jehanamu kwa sababu ya kupenda ishara. Mungu sio dezo dezo kama mnavyodhani. Nitakuja kuelezea kwenye clip kadhaa zinazofuata kwa nini Mungu haruhusu watu kufanya ishara na miujiza katika kizazi hiki. Sikatai wako wanaofanya ambao wana Mungu wa kweli, lakini kwa nini Mungu haruhusu miujiza na ishara za kweli? Kwa sehemu kubwa kizazi hiki ishara na miujiza na maajabu Kimekuwa ni chambo cha kuwavuta watu ili watu hao wasifikirie toba, wasifikirie wokovu, bali wawe ni viumbe ambao daima watakuwa tu wako macho kuangalia miujiza. Ila angalia wakitoka pale wanaendelea na umalaya, wanaendelea na ukahaba, wanaendelea na uzinzi. Na kwa kuwa hata maisha ya watu wenyewe wanaofanya miujiza, ukiangalia unaona kabisa ni maisha yasiyotoa taswira na picha ya Kristo. Sasa mimi huwa sio mzuri wa kuhubiri injili za mbinguni na jehanamu, lakini nawaambia hata kama huwa hatuhubiri, kuna nyakati tunakumbuka kuwaonya watu kwa neno la Bwana. Iweni makini na hizi ishara na miujiza mnayoahidiwa. It will be a night of wonders. Watu wataponywa. Okay, yes, sina shida na watu kuponywa, ila unaishije baada ya kuponywa? Matendo ya Mitume 8:9. Na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, akisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Unasikia watu wanavyosema ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Ndio watu wengi mnavyosema juu ya hawa ndugu zenu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo, walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa. Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Simoni alikuwa anajisema kwamba ni mtu mkubwa, ila alikuja naye kuokoka. Ninazo sababu kwa nini Mungu haruhusu miujiza katika kizazi hiki, sio tu kwa watu wengine, hata kwangu mwenyewe. Kwa nini Mungu haruhusu miujiza ya kweli katika kizazi hiki? Na naweza nikakuelezea katika clip nyingine, lakini niwaambie, wako watu watakuja siku hizi za mwisho, watajifanya kana kwamba wao ni manabii wa nuru, ila nawaambieni Mungu sio miujiza. Alimadamu unabii wao haubadili maisha yako, be careful. Na kuonya kwa neno la Bwana, be careful. Tafuta wokovu wa kweli, tafuta Mungu halisi. Mungu sio dezodezo kama hivyo. Makundi makubwa ya watu yataingia jehanamu kwa sababu ya kudhani Mungu ni dezodezo. Mungu awasaidie sana sana kuweza kuelewa nia na makusudio yaliyo ndani ya ujumbe huu. Kwa neema ya Kristo Yesu aliye hai. Amen.